Katika barabara ya kutoka mji wa Eldoret kuelekea Ravine ndani ya msitu wa Kaptagat, tulikutana na Lilian Kimele na kina mama wenzake wakichanja kuni, shughuli ambayo wameifanya kwa miaka mingi. Tuliandamana na Kimele hadi nyumbani kwake, kilomita kadhaa kutoka msituni. Baada ya kuutua mzigo wake, Kimele alituarifu kuwa utafutaji kuni sio kazi rahisi.
Sana sana unaumia. Ukiamka asubuhi unaenda mpaka jioni kutafuta kuni. Ukileta sasa safari moja hiyo unaenda siku 2 hivi unarudi tena.
Kimele alituarifu kuwa shughuli ya kutafuta kuni itazikwa katika kaburi la sahau pindi tu atakapoanza kutumia gesi baada ya mradi wake wa kuweka biogas kukamilika siku chache zijazo.
Naona nikimaliza hiyo biogas nipate moto kwa nyumba, siwezi kanyaga forest.
Kimele alikuwa miongoni mwa watu wa kwanza kupata fursa ya kuwekewa biogas na shirika la WWF Kenya, ambalo pamoja na wadau wengine linasaidia wakazi walio kando ya msitu wa Kaptagat kukumbatia matumizi ya biogas ambayo ni kawi safi.
Tulipoenda huko Kaptagat forest, wakachagua watu, tukapitia kura, tukapiga kura. Mimi nikakuwa moja yao, nikapata.
We were able to actually work with the community groups to be able to set a criteria to help identify those who are going to benefit.
Mbali na miradi ya biogas, wenyeji wa eneo hili wamefanikiwa kuunda kikundi na kuanzisha mradi wa maji kutoka kwa vyanzo vya maji kwa kutumia nishati ya jua, kisha kuhifadhi katika tangi hili kwa ajili ya kusambaza kijijini.
Hii spring inaitwa Kibogi Water Project. Yeah, tuko na springs tatu, moja, mbili, tatu, na maji hayaishi hata kama kuna kiangazi namna gani.
We don't treat this water, it is raw and it is good for human consumption.
Mradi huu wa maji japo mdogo unazifaa zaidi ya familia 100 katika sehemu hii.
This is the first phase of conservation. Number one thing is before this place was, there was some maize here plantation. There was a lot of planting around here, and you could not see when there is water here. But since the conservation started, you are witnesses, you guys. You can see what's happening. You can see the bushes coming up. You can see the other side. And that is the joy of it.
Ikere ii, makere bichu bechoto.
Ili kuhakikisha kuwa maji yataendelea kupatikana katika eneo hili, mamia ya wakazi wamekuwa wakiungana na bingwa wa marathon Eliud Kipchoge, Wizara ya Mazingira na wadau wengine katika upanzi wa miti msituni Kaptagat.
The partnership is one that has given us an opportunity to work with Eliud to rehabilitate about 50.8 hectares, which has been adopted by Eliud Kipchoge from the larger Kaptagat ecosystem.
We'll be actually putting a lot of beehives on the forest for the community actually to benefit, to earn actually on this forest. But above all is the knowledge and tell people that this is our only country. This is our number one home, and we need to own it.
Mbali na kupanda miti, teknolojia ya kutumia ndege isiyo na rubani maarufu drone hutumika kumimina mbegu kwenye sehemu ambazo miti ilikatwa.
Up to this sixth edition, we are talking of 1,277 hectares that have been rehabilitated.
About 2 years ago, we issued a public commitment to plant 10 million trees in the next 5 years. And this is towards supporting the government to achieve forest cover targets that they have.
Msitu wa Kaptagat ambao ni mnara wa maji ni wa umuhimu mkubwa kwani una vyanzo vya maji vya mito Nzoia na Yala ambayo hupeleka maji yake katika ziwa Victoria.
Kaptagat, Cherangani Hills. That's where you find all the lake, all the rivers that are going, the Nzoia, the Yala, they all originate from here. So the more you do In this part, the more you sort out the issue downstream.
If we can preserve the way this one is preserved, that today you can hear the roaring of water here. It can be heard everywhere else. And there will be water in the Kerio Valley, there will be water in Turkana, there will be water in Victoria, because it is the highest point. Any water passing this one, it's going to Turkana. The other water starting here, going downwards, it goes to Victoria. So we are at the tip of this mountain.
Kuhifadhiwa kwake hakuwafai wenyeji wa hapa pekee, bali pia walio katika ekolojia ya mito inayotoka hapa. Dan Kaburu, K24, kutoka kaunti ya Elgeyo-Marakwet.